E bana, mara baada ya taarifa ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kuwafungia au kuwapiga marufuku wachezaji wa kigeni wale wote ambao hawajapata vibali vya kuanza kuzitumikia klabu zao, klabu ya Simba, Yanga, Azam, lakini pia Singida Fountain Gate FC, ikiwa Azam wao wachezaji wao 10 wamepata vibali vya kuichezea klabu ya Azam na leo katika ngao ya jamii wanaruhusiwa kucheza, ila tu kwa Young Africa, Singida na Simba ambao hawajapata vibali kwa mchezaji wa kigeni yeyote yule, wamepigwa marufuku kutumika katika michezo ya ngao ya jamii ya 2023 ambayo inafanyika Tanga. Na hiki ndio kikosi cha Young Africa ambacho kitahusisha wachezaji wazao ambao watakwenda kuikabili Azam kama hawatapata vibali wachezaji wa kigeni kabla ya muda ambao mchezo utakapofanyika majira ya saa 1 usiku. Kikosi cha Young Africa cha wachezaji wa kigeni kitakuwa kama ifuatavyo. Goalkeeper ni Metacha Boniface Mnata, fullback wa pembeni yupo Kibwana Shomari, lakini pia mabeki wa kati yupo Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Bacca Abdullah, lakini fullback mwingine watatu ambaye atakuwa anacheza kama nambari tatu yupo Dickson Job. Viungo wa kati yupo Salum Abubakar Sure Boy, Mudathir Yahya Abbas na Jonas Gerard Mkude, lakini pia mawinga yupo Nickson Kibabage, usajili mpya kutoka Singida Fountain Gate kwenda Young Africa, na upande wa kushoto yupo Crispin Ngushi, kwa sasa wanamuita Fiston Mayele. Crispin Fiston Ngushi Mayele, kwa maana ubora alionao kwa msimu huu amekiwasha sana katika siku ya wiki ya mwananchi, lakini pia katika mazoezi ya Young Africa Avic Town anakiwasha sana, na anayesimama ni bwana mdogo Clement Mzize. Hiyo ndo orodha ya wachezaji 11 wa Young Africa wazao ambao watasimama dhidi ya Azam FC iwapo vibali vya wachezaji wa kigeni wa Young Africa havitapatikana kwa muda ambao umesalia hadi pale mechi itakapoanza majira ya saa 1 dhidi ya Azam FC Ngao ya Jamii Tanga. Je, kwa kikosi hiki cha Metacha Boniface Mnata, Kibwana Shomari, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, Dickson Job, Jonas Mkude, Mudathir Yahya, Salum Abubakar Sure Boy, Nickson Kibabage, Clement Mzize, Crispin Ngushi, Azam FC watatoboa licha ya kuwa Young Africa watawakosa mastaa wao ambao ni professional kutoka mataifa tofauti tofauti kama Skudu, Maxi Mpia Nzengeli, Hafiz Konkoni, Kennedy Msonda, Jezidu Kapele Moloko ambaye ana adhabu ya kufungiwa. Je, kwa kikosi hiki, kwa mziki wa Azam FC wanaweza wakatoboa kwa wananchi? Nini maoni yako? Asante na bye bye. Goalkeeper kumbuka yupo Aboutwalib Mshery.